Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. If you're new here or if it's the first time to click to this video, please do what subscribe, like the video. Don't forget to turn on the notification bell so that anytime I post a video, YouTube will automatically notify you and utakuwa kwanza kuwatch. To all my returning subscribers, thank you so so much for always coming to watch my videos. So guys, on our today's video I just want to talk about hii video ya Kimani Mbugua ambayo sahii ina trend sana kule kwa TikTok na pia huku YouTube pia nimeionaona. And guys, first of all, mnajua that Kimani alikuwa diagnosed with bipolar and for that time hamkuwa mnamuona, alikuwa rehab and hiyo kupelekwa rehab kwake, it was Obinna mwenye aliungana na babake and wakampeleka to OC. So tunajua that kuna hiyo sasa after ametoka rehab. Okay guys, nimeruka. So kuna hii video yake ina trend kwa mtandao and ana accuse Obinna akimwambia that jua ni kama amekula 50K pesa yake and hiyo pesa alikuwa afai kumpatia after ametoka rehab, but now ni kama Obinna hataki kumpea pesa. And remember guys, after Kimani alitoka rehab alikuja kwa Obinna show and Obinna akamaidia that this year ata make sure amepata kazi pale and watu wakafurahia sana. And also nimeona akisema that Obinna alikula pesa yake. Hiyo siku pesa ilikuwa inachangwa, Kimani came with his sister and pesa ilikuwa inatumwa kwa akaunti ya sister yake. Pesa ikatumwa pale. Pia nimeona mama county, baba county pia ameongelelea hiyo kitu. Pesa ikatumwa pale ikafika over 60K kwenda huko. But after pesa imetumwa alienda na sister yake, so hakuna pali Obinna anahusikana or anatajwa kuwa ati kuna akaunti yake ati ilitumika kutuma pesa, no. Na pia Obinna mwenyewe aliclarify hiyo kitu pale kwa show yake, akasema that hakuna in any way anahusikana na pesa ya mchango ya Kimani. So you guys, what I can tell you, please don't judge Kimani. Maybe right now Kimani hayuko sawa, si mnajua anakuanga na bipolar. If umekuwa ukiwatch Obinna for long, unajua story ya Kimani. Kimani anakuanga na bipolar and maybe cause alitoka rehab tu juzi juzi, maybe amerudi or amerudi kule tena, kuna mahali hayuko sawa. I don't know what is it, frustrations or what. So msimjudge, si anaongea, it's not Kimani, we know it's not the one talking, so please don't judge him. We Obinna hajaongea bado, but I hope tuone maybe Obinna atakuja ongea, but for sure you guys, you don't have to judge Kimani because we don't know, maybe ameshikika tena, but we pray. As we pray, please let's remember him because guys, si rahisi mtu anakuwa unazaa mtoto ana grow and akifika hapa juu mambo ina change. Pia kwa mzazi inakuanga mzigo ingine, but kuna vitu tu kwa maisha huwezi stopisha, huwezi stopisha ziki happen. So we pray for him, tumuombee, tusimjudge. Hata Obinna mwenyewe, you guys msikimbie ku accuse Obinna of anything cause hapo hakuna akaunti ya Obinna ilitumika kutuma pesa. Wenye mlikuwa kwa that nini, kwa that live, pesa ilikuwa inatumwa kwa akaunti ya Sister Kimani. So please don't judge anyone. Akuwe ni Kimani, akuwe Obinna, you don't have to judge. What you have to do is chill. Let's wait. Maybe Kimani hayuko sawa and if hayuko sawa tutajua and atarudishwa tu tena rehab. So guys, I think that is it for this video. If you haven't subscribed, please do what subscribe, like the video. Don't forget to turn on the notification bell so that anytime, any day, Any moment I post, YouTube will definitely notify you and utakuwa kwanza kuwatch. So that is it for this video. Tupatane kwa the next one. Bye bye.